Tumia hizi kunde za kuparaza nusu ambazo unaweza ukapata madukani ama sokoni. Nimezichambua vizuri alafu nikaziroweka kwa muda wa masaa 6. Kitunguu maji nimekatakata kama vitatu. Nina chumvi, nina curry powder, nina binzari ya chakula, nina pilipili, nina pilipili mbuzi nusu nikaikatakata kama mnavyoiona, dania ama wengine wanaita giligilani, majani ya giligilani kama mnavyoona, vitunguu swaumu. Kwenye upande wa kusagia nitatumia hiki hapa kwenye blender kile kidogo kusagia. Kama una kinu unaweza ukatumia kinu. Kwa hiyo mimi kwa sababu hiki ni kidogo sana, nitakuwa naweka kidogo kidogo, nitakuwa na blend kidogo kidogo. Nitaanza kwanza kuweka hizi kunde, vitunguu, nitaweka na kitunguu saumu kidogo na giligilani, binzari ya manjano, pilipili, chumvi na curry powder. Hivi vilaini vilaini nimeviweka chini, afu kunde ndo ziko juu, ili vianze kusaga hivi, ili ianze kusaga hivi afu iende juu. Inategemea na blender yako unaosagia likoje, lakini ukipanga hivi pia itakuwa rahisi. Zako ziko tayari.
Kama unavyoona bagia zetu sasa hivi ziko tayari. Kama huna blender ama itashindikana kutumia blender lako, usisahau unaweza ukatumia kinu ukatwangia hizi kunde. Na kama huna kinu pia na una food processor ni vizuri zaidi. Na kama utaongezea maji wakati wa kutumia blender, hakikisha uongezei maji mengi. Kwanza vitunguu maji pia vinatoa maji. Ukiweka maji mengi itakuwa maji sana na utashindwa kuchota wakati wa kuzikaanga. Asanteni sana kwa kuangalia. Kama umependa video hii usisahau kulike. Kama ni mgeni hapa usisahau kusubscribe. Kama kawaida tutakutana wiki ijayo. Bye bye.